Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam katika kipindi cha mwezi Desemba hadi Januari 25 katika kusimamia mifumo ya haki jinai mahakamani, baadhi ya watuhumiwa mbalimbali walipatikana na hatia. Kamanda wa Kanda Maalum ya Dar es Salaam Afande Jumanne Muliro anasimulia.
Katika ufuatiliaji wa mifumo hii ya haki jinai, baadhi ya watuhumiwa kama Idrisa Rashid miaka 35 mkazi wa Kwembe Kimara alihukumiwa kwenda jela miaka 30 baada ya kuwa ametuhumiwa na kosa la kubaka, na hukumu hii ilitolewa katika mahakama ya Kinondoni. Mtuhumiwa mwingine aliyefahamika kwa jina la Paulo Elisha mkazi wa Mbezi Beach mwenye umri wa miaka 37 alipatikana na hatia kwenye mahakama hiyo hiyo ya Kinondoni kwa kupatiwa kifungo cha maisha jela baada ya kuwa amepatikana na hatia kwenye kosa la kubaka. Mtuhumiwa mwingine aliyefahamika kwa jina la Jackson Mgeta mkazi wa Kawe alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kubaka. Haya ni baadhi ya makosa ambayo kama mnakumbuka vizuri, mwaka jana maeneo ya Kibonde Maji Temeke, maeneo ya Tuangoma, maeneo ya Mbagala, maeneo ya Kigamboni na baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam, baadhi ya maeneo ya kikatili, maeneo ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambayo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam liliapa kupambana na makosa haya, na tunalishukuru mahakama za Tanzania pamoja na wananchi kwa kutoa uzito kwenye aina hizi za kesi.
Aidha, jeshi hilo la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tarehe 29 Januari 25 lilipata nafasi ya kuwahoji wasichana wawili ambapo mmoja wa miaka 16 mwanafunzi wa kidato cha pili na mwingine miaka 12 mwanafunzi wa darasa la saba wakazi wa Vijibweni Kigamboni Dar es Salaam kwa tuhuma za kutoa taarifa za uongo baada ya kutengeneza mazingira kuwa wametekwa na kwamba watekaji wanataka pesa. Kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Afande Jumanne Muliro anasimulia tena.
Baada ya taarifa hizi kufikishwa kwenye kituo cha polisi, ufuatiliaji mkubwa ulifanywa, lakini kwa kuhusisha kamisheni yetu ya kisayansi, na baadaye watoto hawa waliweza kupatikana, na walivyofanyiwa mahojiano ya kina walikiri kutengeneza tukio hilo la uongo ili waweze kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa wazazi wao.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.